Tunuku zawadi kwa wanafunzi bora kitaaluma. Nafurahi kuwa nanyi mahali hapa nikitambua kuwa nitapata fursa ya kuona maendeleo ya taaluma katika chuo kinachotoa elimu ya ushirika, sekta ya ushirika ambayo naisimamia na ninaitegemea sana, na hasa aina ya elimu mnayoitoa. Nawashukuru pia kuwa sehemu ya historia ya chuo hiki kwa kushiriki kwangu katika hafla hii muhimu na ya kitaaluma. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi, wafanyakazi, wanafunzi na wadau mbalimbali wa chuo hiki kwa kufanikisha shughuli ya kitaaluma na hata kufanikisha kufanya vizuri katika mitihani ya bodi ya uhasibu na ile ya ugavi na manunuzi kwa miaka zaidi ya mitatu mfululizo. Kwa kweli hongereni sana. Aidha, napenda pia kuwapongeza kwa kuweza kufanikisha chuo hiki kuwa kituo mahiri cha mafunzo ya ushirika na management ya biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hongereni sana. Hii ni heshima kubwa kwa chuo hiki na hatuna budi kuilinda kwa nguvu zote. Ningependa kuona mnaendelea kuhakikisha ubora wa elimu na usimamizi wa ushirika unaimarika zaidi nchini. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo na wote ambao mmehudhuria, pengine watu wengine wanaweza wasijue kwa nini haya yapo, na mara nyingine sisi wanasiasa tukipata nafasi kama hii tunapenda sana kuitumia katika kuweza kuelezea hali halisi iliyopo. Na kwa kuwa siku ya leo tutabahatika kuwatunuku wale waliofanya vizuri, basi nataka mtambue kwamba mtakuwa katika orodha ya watu wachache ambao wamefanikiwa sana katika nchi hii. Kwa kweli hongereni. Labda pengine kwa sababu nyinyi mko kwenye chuo, na chuo chochote tunaishi kwa takwimu za utafiti. Naomba ni share na nyinyi takwimu chache ambazo mimi nimebahatika kuwa nazo. Mwaka jana 2017, taasisi moja hapa nchini ya Finscope ambayo ni ya kimataifa kwa kushirikiana na NBS na Wizara ya Fedha walifanya utafiti wa kuangalia Watanzania wako wangapi. Walikuwa ni Watanzania ambao umri wao ni kuanzia miaka 16 na kwenda juu. Kwa hiyo ina maana kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania wako chini ya miaka 16 na hao wote ni wategemezi. Lakini katika hao ambao nimesema milioni 27 wakoje? Katika hao milioni 27 utafiti unaonyesha kwamba asilimia 15 hawana elimu rasmi ya darasani. Asilimia 15 hawana elimu rasmi ya darasani. Kwa maana hiyo hawajafika chekechea wala darasa la kwanza wala la nne wala la ngapi. Lakini katika takwimu hizo hizo zinaonyesha asilimia 64 ya hao Watanzania elimu yao ya mwisho ni darasa la saba. Asilimia 64 ni darasa la saba. Sasa ukichukua wale ambao hawana elimu rasmi asilimia 15 na point, na ukachukua asilimia 64 na point, ukijumlisha ni asilimia 80 ya Watanzania mwisho elimu yao ni darasa saba. Ina maana kwamba katika watu 100 ni 20 tu ndio angalau wana elimu ya zaidi ya darasa saba. Lakini katika watu 10, maana yake watu 8 wameishia darasa saba. Lakini nyinyi mlioko leo mmevuka hapo. Kwa hiyo mko katika wale wawili ambao wamefika zaidi ya darasa saba. Lakini takwimu hizo zinaonyesha Kwamba katika Watanzania hao hao waliopo 4% tu ndio wako kwenye ajira zilizo rasmi. Asilimia zinazobaki zote hawako kwenye ajira zisizo rasmi. Lakini takwimu hizo hizo zinaonyesha Watanzania ambao wamefika angalau form 4, alafu baada ya kumaliza form 4 wakapata angalau cheti, ama wana cheti ama wana diploma ama wana degree ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Kwa Watanzania wote nchi nzima ni 3%. Sasa kwa nyinyi ambao mko hapa, hizi takwimu ni muhimu sana. Kama 3% peke yake ndio ambao wamefika form 4 na angalau wana kacheti, kwa hiyo ina maana tuna Watanzania wengi ambao hawana taaluma yoyote kwa asilimia zaidi ya 96. Sasa hali kama hii itaendelea mpaka lini? Hali kama hii tutaibadilishaje? Lakini hebu tuangalie hiki chuo. Makamu wa mkuu wa chuo ametoa takwimu nzuri na hasa jukumu kubwa la kuendeleza wanataaluma ambao watasimamia ushirika ili uwe ni effective katika nchi yetu. Sasa kabla hatujafika hapa, hebu tuone takwimu za ushirika zikoje. Mpaka sasa hivi jumla ya vyama vya ushirika vilivyoandikishwa viko 11,149. Sasa kati ya vyama hivyo usikie, vyama vilivyo hai ni 7,615. Vyama vilivyosinzia ni 1,189. Vyama ambavyo havipatikani wala havijulikani viko wapi, lakini vimeandikishwa, viliko havijulikani 2,345 havijulikani. Sasa viliandikishwaje na mpaka havijulikani viko wapi? Hatujui. Kwa hiyo hii inatupa kitu kwamba tuna kazi ya ziada ya kufanya. Hebu tuangalie SACCOS tulizo nazo kwenye nchi. Tunasema SACCOS ziko zaidi ya 6,137. Hizo zote zinaforo kwenye hii sheria yetu ya ushirika. SACCOS zilizo hai ni 3,332. SACCOS zilizosinzia 862. SACCOS ambazo hazijulikani ziliko 1,943. Sasa hizi zote ni takwimu ambazo kwa kweli zinatupa shida, na hasa kwa waziri mgeni kama mimi napata shida kwamba hawa natakiwa kuwasimamia lakini hawajulikani waliko, hasa sijui nawasimamiaje. Hawa wengine wamekufa, wengine wamesinzia. Ukiniambia wanao ambao wamesoma sasa ni 3%. Sasa labda baada ya nyinyi kumaliza kesho, mkigraduate kesho, labda ile asilimia labda itaongezeka, labda sasa watakuwa 4%. Sijui kama tutafika sasa 4%. Lakini kama nchi tunajifunza nini katika hilo? Kwa hiyo hiyo inatupa changamoto kubwa tulio nayo, na inatupa kwamba vyuo vyetu na chuo kama cha kwetu hiki kina kazi ya ziada ya kuhakikisha tunaendelea kutoa mafunzo yale yenye manufaa yatakayoweza kuwa transform walio wengi wapate kupata elimu ile itakayosaidia katika kuchochea maendeleo ya nchi yetu.
Kwa ndugu makamu wa mkuu wa chuo, kama tunavyotambua ni utamaduni wa vyuo vingi na taasisi za elimu kutoa zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri kitaaluma katika nyanja mbalimbali na za kimasomo. Lakini pia tunatambua wanamichezo na wale wenye taaluma za uongozi. Huu ni utamaduni mzuri, kwanza kwa kuwapongeza wanafunzi wanaofanya vizuri na pia kuwafanya wanafunzi wengine kuwa na moyo wa kujitahidi kufanya vizuri ili nao waweze kupongezwa pindi wakati kama huu utakapofika. Jambo hili linawajengea wanafunzi kujituma na kujiamini zaidi kwenye fani walizosomea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa nyinyi ambao mtapata zawadi, hongereni sana. Ningekuwa na muda na mimi ningekuja kusoma na mimi nipate zawadi siku kama ya leo. Maana na mimi nakumbuka mwaka 2007 nikiwa kwenye masomo yangu na mimi nilipata zawadi kama hiyo. Kwa hiyo nilifurahi sana na ile sitaisahau kwa sababu ilikuwa ni nishani. Na katika maisha sijapata tena nishani nyingine yoyote zaidi ya hii. Kwa hiyo nafikiri mna bahati ya pekee. Lakini ni kazi nzuri mlioifanya mlipokuwa mnasoma. Nilipokuwa naibu waziri wa maliasili na utalii kwa kipindi cha mwaka mmoja, niliwaambia Watanzania, nikawaambia hapa duniani tuko kwa ajili ya mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Lakini baada ya kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, jambo la pili ni kula maisha. Ndio kazi yetu ya hapa duniani. Kama wewe una kazi nyingine zaidi ya hiyo, una matatizo binafsi. Mimi ninachokijua hapa duniani ni kula nini? Maisha. Nafanya kazi, natumia nguvu nyingi, baada ya hapo nachokivuna lazima nikitafune, nistarehe, nione kwamba kuna haja ya kuendelea kuishi hapa duniani. Ndio maana ukiumwa, ukiugua, unakimbilia kwa daktari. Unamwambia unaweza ukaahirisha kidogo niendelee kula maisha hapa duniani, maanake bado hujashiba. Kwa hiyo hizo ndo kazi mimi nazozitambua. Sasa wanataaluma mnazitambua nyingi. Mimi najua ziko mbili tu. Fanya kazi kwa bidii na maarifa. Kazi ya pili fanya nini? Ule vizuri. Na sasa hivi kwenye kilimo nao nimewaambia nako wafanye kazi kwa bidii, wakishazalisha wale vizuri. Tuondokane na magonjwa kama utapiamlo, tuondokane na kwashakoo, tule vizuri. Ndio kazi. Usipofanya hiyo una matatizo binafsi. Maana imeandikwa hata kwenye vitabu vitakatifu, asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe unataka ule, utakulaje kama hujafanya kazi? Lazima ufanye kazi. Kwa naamini hata nyinyi ambao mmefanya vizuri, na ndio maana leo mtavuna matunda yenu. Lakini huu ni mwanzo wa kuvuna matunda kuelekea kula maisha. Sasa ili mfikie huko bado mtaendelea, lazima mtumie juhudi na maarifa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hilo mimi naamini ni swala la msingi sana. Kwa hiyo ndugu makamu wa mkuu wa chuo, kipindi hiki cha utandawazi tunachoishi sasa kina changamoto kubwa ya kufanya taasisi ya elimu ya juu kutoa msukumo katika kuwafanya wanafunzi wapate hamu ya ubunifu na pia kujifunza zaidi na zaidi. Kutoa zawadi miongoni mwa wanafunzi ni njia mwafaka ya kushindanisha wanafunzi, kozi na programu pasipo kuhatarisha ubora wa elimu. Najua mlikuwa mnashindana, najua tunatoa zawadi, najua mmefanikiwa, lakini bado mnayo kazi nyingine itakuja baadaye. Kwa hiyo nipende kuwaomba wadau wote wa elimu kuzidi kutafuta njia na namna bora zaidi ya kuwajibika katika utoaji wa elimu bora, utaalamu na weledi unaokidhi matakwa ya jamii. Nataka niwaambie, katika maisha yangu nilijifunza kitu kimoja, kwamba unaweza ukasoma vizuri, ukawa na maarifa, lakini usiwe kiongozi mzuri. Kwenye mafunzo ambayo mnafundishwa siku hizi mnatumia mtaratibu mnaita competence based. Tunataka tufundishe mtu apate knowledge, Upate knowledge ya kutosha. Lakini ukipata knowledge ya kutosha, upate na skills za kutosha. Sasa ukiwa na knowledge na skills hizi zina kazi moja kubwa, zikubadilishe tabia yako ile ulio nayo ibadilike. Sasa uwe na tabia nyingine ambayo ni more advanced kuliko hii ulio nayo. Kama ni maisha ulio nayo yabadilike sasa, yawe transformed, kwa sababu now you have, una knowledge, una skills. Lazima zichange attitude, perception, thinking na vitu vinginevyo, ili uweze kufanya kazi na kuwajibika ipasavyo. Ukiwa tu na knowledge na ukawa na skills, usipobadilika, tunasema huyu ni kama hakusoma. Maana yake umeshindwa kuapply yale uliyoyaacquire. Lakini nina imani kwa nyinyi wote ambao mmesoma hapa, haya mliojifunza mtaenda kuyatumia vizuri ili yasaidie katika kuimarisha maisha yenu, lakini kuitumikia jamii inayowategemea na nchi kwa ujumla. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo, dunia ya sasa inahitaji wahitimu kutumia ujuzi na maarifa mliopata katika kubuni na kutafuta njia nzuri za kupata kipato. Ni katika elimu hii inayotolewa na vyuo vyetu na taasisi nyingine za elimu itakayowawezesha wanafunzi kuonyesha vipaji na ujuzi wao. Kwa namna hii tutajenga vipaji vinavyoweza kujitegemea kiakili, kiuchumi na kimtazamo. Na hili ni muhimu. Na nataka niseme kama nchi hatujafanya vizuri sana katika kuhakikisha kwamba kuna linkages kati ya vyuo na serikali. Wanafunzi wanaposoma wanafanya project nyingi sana, na wakati mwingine wanafanya ugunduzi na ubunifu mzuri tu. Wakifanya ule ubunifu, wakipata vyeti, mara nyingi tumeona ule ugunduzi wao huo unaishia hapo hapo, unakuwa ndio mwisho. Uongo kweli? Katika maeneo mengi nimeiona. Kama tungekuwa tuna uwezo wa project zile ambazo mnazifanya tukazitumia, tukaziendeleza, pengine nchi yetu isingekuwa hapa tulipo, tungekuwa tumesogea mbele zaidi. Nimeangalia project nyingi za wanachuo, zina mambo mazuri sana, zina ugunduzi mwingi sana, lakini mara nyingi kama serikali hatujawa na mfumo wa namna ya kuzichukua hizo na kuziendeleza. Nina imani tukikaa pamoja tukaona kwamba hiki ni kizuri tunaweza kukitekeleza, inaweza ikatusaidia sana katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Niliona miaka ya nyuma wakati nilienda kwenye nchi moja, wakati nasoma, wenzetu siku na present wafanyabiashara wenye viwanda wanakuwepo pale kusikiliza. Wakiona kitu ulicho present kwao kina mantiki, wanakinunua. Wewe kazi yako ni patent, ili kitambuliko kimetoka kwako, unakisajili, alafu wanakaa na wewe, wanaenda kukitumia na kuona kama hicho kinaweza kikatoa mchango mkubwa. Utamaduni ule niliupenda na ninaamini kama sisi na sisi tungefikia hapo, ingeweza kusaidia sana kama nchi tuweze kufika mahali pazuri. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo, kama tunavyofahamu, kwa miongo mingi elimu imekuwa ndio kitu cha kwanza katika nchi yoyote duniani. Vyuo vikuu vinatambulika kama taasisi zilizobobea katika kufundisha, kujifunza, kufanya tafiti na kutoa huduma za ushauri. Ni kwa kupitia elimu hii itolewayo na vyuo hivi vikuu, maarifa, ujuzi na mitazamo chanya kwa maendeleo vinaweza kujengwa, kuboreshwa, kuendelezwa na kusambazwa kwa walengwa mbalimbali. Kwa msingi huo, utoaji elimu bora inayokidhi viwango na inayoendana na mahitaji ya soko lazima tuizingatie. Aidha, Tafiti na machapisho mengi yanayofanywa na wanataaluma na wanafunzi si tu zimesaidia kujenga taswira ya chuo, bali ziwe ni sehemu ya kufanya elimu yetu iwe nzuri na bora zaidi. Na hapa hili ni muhimu sana. Katika chuo kama hiki, kwa walimu, wahadhiri wa vyuo, tunawapima sio tu kwa uwezo wa kufundisha darasani, lakini bali kwa uwezo wa kufanya machapisho. Kwa tunataka tuone vitabu walivyoandika, tunataka tuone articles walizoandika, tunataka tuone tafiti walizozifanya. Kwa namna ile vile walivyo navyo kichwani wakivichapisha vinalisaidia taifa, kwamba yoyote atakayekuja atavitumia hivyo, atavisoma na ataelewa wengine wamefikia wapi. Ndio maana kama unafanya unasoma, ukiwa unafanya research, kuna chapter mnaita literature review, kwamba hiki unachotaka kufanya wenzako wamesema nini juu ya hiyo, na wewe unayetaka kusema ni kipi ambacho wenzako hawajakisema. Kwa hiyo lazima ufanye literature review. Unaangalia huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Lakini changamoto kubwa iliyoko katika nchi maskini duniani au nchi za dunia ya tatu kama ya kwetu, tumeweka mkazo mdogo kwenye machapisho, tumeweka mkazo mdogo kwenye tafiti. Kaangalie bajeti ya taasisi yoyote, bajeti inayotengwa kwa ajili ya utafiti ni ndogo mno, na wakati mwingine haipo. Na hakuna nchi duniani inaweza kuendelea bila kufanya utafiti, bila kuwekeza kwenye utafiti, hakuna. Lakini wanataaluma wetu wengi wanayo material nyingi kichwani, hawajazidocument, hawajaandika. Kwa hiyo lazima tufike mahali tutengeneze mazingira ya kuwawezesha wanataaluma wetu waandike vitabu, waandike articles, waandike research papers, findings zile zitusaidie katika mambo mbalimbali ya nchi. Na hapo ndio tutasema sasa kuna muunganiko katika majukumu mbalimbali ambayo tunayasimamia kama serikali na wanataaluma mnaoyasema. Hilo naamini ni jambo la msingi sana na litatusaidia sana kutusukuma kama nchi. Ndugu mabibi na mabwana, ninafahamu kuwa leo pamoja na kuwazawadia wanafunzi waliofanya vizuri kimasomo na pia kuwazawadia wanafunzi waliofanya vizuri katika michezo na uongozi kwa wanafunzi wenzao, hii itakuwa ni ishara nzuri na kwao ni heshima kubwa ambayo tumewapa kama chuo. Hatuna budi kuendeleza kuwapongeza wanafunzi wenye vipaji hivi vya michezo na uongozi na kuwafanya waimarike zaidi. Hii itakuwa ni kujiwekea hazina ya uongozi kwa taifa letu hapo baadaye. Leo hii dunia inawakataa viongozi ambao hawana sifa za uongozi. Lazima tuelewe kuwa matatizo mengi nchini na dunia nzima yanasababishwa na tatizo la kutokuwa na viongozi wazuri. Tuna viongozi wengi wabaya wasio na sifa za uongozi. Ni wazi kuwa sifa ya uongozi inayoonyeshwa na chuo hiki inatoa picha halisi kwamba kweli chuo hiki ni hazina tosha ya uongozi wa sasa na wa baadaye katika nchi yetu. Kwa nyinyi ambao mtapata zawadi leo, mnapata zawadi, kesho kutwa ndio mawaziri. Na sisi tulianzia huko, na mimi nakumbuka nilikuwa kwenye student politics, sikubaki. Na wote waliopitia kwenye uongozi leo hii ni viongozi wakubwa sana serikalini. Kwa hiyo huo ni mwanzo wa kuonyesha kipaji chako. Kazi yako ulio nayo ni kukuendeleza hicho kipaji kisife. Mwanzo mzuri. Kifika mwaka 2040 tunataka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijajua, inawezekana kawa ni rais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana labda tutakuwa ni United States of East Africa. Sasa wewe ndio unakuwa rais.
Tukitafuta waziri mkuu, wewe ndio waziri mkuu. Tukisema mawaziri, umo. Tukisema majaji, umo. Tukisema nini, umo. Sasa wakisema vyote hivyo, unaona kama wewe havipo. Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo niseme nyinyi ambao mtapata vyeti leo, mnaandaa maisha yenu ya baadaye. Lakini msisahau hayo maisha mnayoyaandaa ni kwa ajili ya kula maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ni fahari kubwa. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo, naomba kuchukua fursa hii kuwaelekeza viongozi na wanafunzi kuwa dhamana waliopewa ni kubwa sana na wanatakiwa kuionyesha kwa vitendo, kwa kuwa viongozi bora wanaodumisha, watakaotimiza wajibu wao kwa kuzingatia sheria mbalimbali za chuo na taifa kwa ujumla. Kwa kufanya hivyo, tutaepusha machafuko yanayoweza kutokea pindi tunaposahau kuzingatia sheria. Hivyo basi, sehemu hii itakuwa bora kwa kufundishia na kujifunza, na kila mtu atafurahia sana amani na utulivu uliopo, na pia kufanya kile kilichomleta chuoni, ambao ni kupata elimu iliyo bora na sio bora elimu. Nina imani hicho ndio kimetokea. Sijasikia tena migomo. Siku hizi kama wewe unaenda chuoni unafikiria migomo, you are finished. Na ukitaka upate uzoefu niulize mimi ambao tulikuwa kwenye migomo miaka hiyo, ambao tuliweza kukaa nje miaka miwili, ilitosha sana. Hatukwenda gerezani, lakini ile ilikuwa ni gereza la kutosha. Lakini wewe ukizingatia maadili, ukazingatia sheria, taratibu, ukafanya mambo yako, ukimaliza hapo unaenda kulitumikia taifa, utaona nchi yako ni nzuri sana, na ni imani yangu mtafanikiwa vizuri sana. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo, mabibi na mabwana, kama tunavyotambua, ushirika ni dhana ya kujisaidia wenyewe katika maendeleo. Hatuna budi sisi kama wadau wa ushirika kuhakikisha kuwa tunajenga misingi imara ya elimu ya ushirika kwa wadau wetu ili waweze kujikwamua katika wimbi la umaskini kwa kuanzisha shughuli zenye tija, kwa mfano ushirika wa viwanda tunaohitaji sana na kadhalika, zitakazowapatia kipato cha uhakika. Na nichukue fursa hii kuwaagiza watendaji wa chuo kufanya tafiti za kutosha kama nilivyosema katika tasnia ya ushirika, na muhakikishe matokeo ya tafiti zenu yanawafikia walengwa. Mimi nimewapa takwimu hizo za haraka haraka ili muweze kuona matatizo yako wapi, lakini tunawataraji nyinyi kama wataalamu mkafanye sasa utafiti huo, mtuambie kuna tatizo gani. Na mimi ambayo nimeingia kama waziri sasa, mniambie natakiwa kufanya nini, namna ya kusimamia ushirika vizuri, ili tuweze kuhakikisha ushirika huu unabadilika na unakuwa ndio tumaini la wanachama wake na wananchi kwa ujumla. Serikali nayo kwa upande wake imeweka na itaendelea kuweka mazingira rafiki zaidi yatakayosaidia kuimarisha dhana ya ushirika miongoni mwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Ndugu makamu wa mkuu wa chuo, ni matumaini yangu kuwa wanafunzi hawa na hasa wanaofanya vizuri zaidi kitaaluma watatumia elimu yao katika kufanikisha ushirika unaoendelezwa hapa nchini na nje ya nchi. Wanafunzi waliofanya vizuri na tunaowapatia zawadi leo watapata fursa ya kutumikia sekta ya ushirika katika nyadhifa mbalimbali, ikiwemo kuwa sehemu ya management ya vyama vyetu vya ushirika vya msingi, yani AMCOS, na vyama vikuu, yani union. Na watakia wakipata fursa hii wafanye kazi yao kwa kufata misingi na maadili ya ushirika, sheria, kanuni na taratibu za siku zote zilizopo katika taifa letu. Na hili ni swala la msingi sana. Na nataka niwaambie changamoto nyingi ambazo ziko kwenye ushirika zinatokana na viongozi wengi na sheria zetu kutobana. Tumetoa demokrasia tukasema yoyote ambaye ni mwanachama Anaweza kugombea cheo chochote. Matokeo yake unakuwa na mwenyekiti, unakuwa na katibu ambao wengine hata darasa saba hawajafika, alafu wanatakiwa kutunza mahesabu ya ushirika. Hiyo ni changamoto kubwa. Ndio maana kwenye vyama vingi vya ushirika kuna matatizo mengi, mali nyingi za ushirika zimepotea, matumizi ni mabaya. Na nataka niwaambie, siku nimeapa, siku ya pili niliamkia Mtwara kule kwenye korosho. Lakini nilichojifunza kwa takribani wiki mbili ambazo nimekaa kule, nimeona elimu ni muhimu sana katika kuendesha ushirika. Katika wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma, wao walilazimisha, hawakuzingatia sheria. Wakasema kiongozi wa ushirika wa AMCOS lazima awe na sifa hizi, wakaweka, wakawachagua wenye sifa hizo. Takwimu zao ukilinganisha na za mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi ziko tofauti. Ukiangalia Tunduru unaweza ukahakiki, unamjua huyu ni Jumanne Abdalla, anaishi kitongoji fulani, ana shamba lenye ukubwa wa ekari 9, ana miche ya mikorosho kadhaa, ana kilo kadhaa, kwa hiyo kipato chake kwa bei hii ni kadhaa. Angalau zile takwimu za awali unaziona. Nenda kwingine, Juma Abdalla ana kilo 20,000. Basi umemaliza. Huna uhakika huyu ni mkulima au sio mkulima. Huna uhakika na shamba au hana shamba, kakodisha au hajakodisha. Na kumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalisema nenda mkamlipe mkulima, na mimi nataka niruhusu kumlipa mkulima. Sasa huyu ni yeye ana kilo 20,000, haonyeshi shamba, haonyeshi ekari, haonyeshi kitongoji alichovuna. Huyu ni mkulima sio mkulima? Labda wataalamu mnaweza kunisaidia majibu. Mimi nakosa majibu. Narudi kwenye hotuba ya rais, alisemaje? Tumlipe mkulima. Huyu ni mkulima sio mkulima? Na ukiangalia takwimu zote hizo ni kwa sababu viongozi wetu wa kwenye ushirika hawakufanya vizuri. Tungetumia wataalamu kama nyinyi, mkimaliza mkaenda pale mkasimamia mkiwa moto moto hivi, tukawaweka vizuri, mambo yenu yangekuwa mazuri na mambo yetu yangekuwa mazuri.